Unaweza kujiuliza ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea kati ya wachezaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki pamoja na Bernard Morison. Na hiyo ni mara baada ya kutoka kwa video nyingine na kusambaa katika mitandao ikiwaonyesha wachezaji wawili hawa, Stephane Aziz Ki akimsukuma Bernard Morison, na baada ya Morison kuwa amedondoka chini, Stephane Aziz Ki anaonekana akimsukumiza teke Bernard Morison. Wachezaji wengine wanaonekana wakicheka. Ni moja kati ya video ambazo zinaendelea kusambaa kwa kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini yote kwa yote, pengine labda ni katika kile ambacho kinaonekana kuwa ni mwendelezo wa utani ambao wamekuwa wakiendelea kuufanya wao, na safari hii Stephane Aziz Ki ameamua kulipa kisasi mara baada ya video nyingine kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha Bernard Morison wakiwa katika gari na akiwa amemfunga Stephane Aziz Ki mkanda ambao umepita usoni hivi badala ya kufunga kawaida katika siti ya mbele ile ya abiria. Kawaida tunafahamu mkanda huo unafungwaje, lakini kwa kuwa Aziz Ki alikuwa amesinzia, basi Morison yeye akawa amemfunga usoni mkanda huo, na kisha baada ya hapo akiwa pamoja na golikipa Djigui Diarra pamoja na Yacouba Songne wakiwa live Instagram, Bernard Morison akaonekana kumpiga kibao Aziz Ki, na kisha Aziz akawa ameshtuka na akapigwa na mshangao, hajui cha kufanya. Video ikasambaa sana mitandaoni na kuzua gumzo, na wengi wakiamini kuwa Morison amekuwa akimwonea Aziz Ki kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya kitendo hicho. Kwa hiyo Aziz Ki naye ameamua kujibu mapigo wakiwa uwanjani katika uwanja wa CCM Kirumba, ikiwa ni dakika chache kabla ya mchezo ambao unawakutanisha pamoja na klabu ya Geita Gold, mchezo wa ligi kuu katika Tanzania bara.